Niko njaa hata siezi karanga, uwe hae shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Kufuatia serikali kutangaza fursa za kuomba nafasi za ajira ya ualimu, wadau wa elimu wametoa maoni yao kuhusiana na fursa hiyo, huku wakipongeza serikali kwa kuwa na lengo la kusaidia kupunguza mkwamo wa vijana kuingia katika sekta ya ajira itakayowawezesha vijana kuondokana na kuwa tegemezi na kuepuka kuingia katika makundi hatarishi. VETO Media TZ tumefanya mazungumzo na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Southern Development Platform, Juma Ng'itu, ambapo ameeleza kuwa ni lazima serikali kuweka mkakati jumuishi katika kukabiliana na changamoto hiyo. Aidha, Ng'itu ameongeza kuwa taifa lolote lenye wazalishaji wachache kuliko walaji, madhara yake ni shibe kupungua. Hivyo ameshauri ongezeko la idadi ya waajiliwa wa kada hiyo ili kuweza kusaidia kukabiliana na tatizo la upungufu wa ajira kwa vijana.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed Ng'itu, ni mdau lakini mwanaharakati wa masuala ya kijamii, masuala ya vijana. Natokea shirika lisilo la kiserikali la Southern Development Platform SDP ambalo lipo makao makuu yake hapa hapa Kilwa. Tunapatikana katika ardhi ya Nangurukuru, ndio sehemu kuu ambayo sisi tunapatikana. Labda tu moja kwa moja leo tumepata fursa hii ya kutoa maoni yetu au mtazamo wetu kuhusu swala au changamoto ya fursa za ajira nchini. Muda sio mrefu sana tangu mwaka 2022 nadhani kama taifa tulipita kwenye mchakato wa hesabu ya sensa ambao ni mchakato ambao tunaupitia kila baada ya miaka 10, ambalo watu wa demographic, watu wa mahesabu ya watu na binadamu, ambao sensa inatusaidia kuweza kujua kupanga mipango na mikakati kwa sisi kama taifa, sisi kama kanda, sisi kama mikoa, wilaya na ngazi ya vijiji, ili tuweze kuona namna ya kugawanya keki au fursa za kitaifa. Kwa mujibu wa sensa inaonekana Tanzania tupo wakazi zaidi ya milioni 61. Lakini zaidi ya milioni 61, asilimia 60 au zaidi ya 55 unaweza kuona ni vijana. Sasa utagundua wakazi nusu au nusu na zaidi ya wakazi ambao wanapatikana katika ardhi ya Tanzania ni kundi la vijana. Sasa ili kundi la vijana ambao tunawazungumzia sisi kwa tafsiri ni wale vijana ambao wana umri kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Ndio kundi ambalo nilizungumzia hapa kwa mujibu wa tafsiri ya nani yupi kijana kwa mujibu wa tafsiri ya Umoja wa Mataifa. Sasa ukiangazia hawa vijana wanaocheza kwenye umri wa miaka 18 mpaka miaka 35, ndio hii kundi au hii ombwe zima la watu asilimia 60 mpaka watu asilimia 55. Sasa ukiangalia hili kundi la vijana ndio wahanga wakubwa wa fursa za ajira. Sasa kumekuwa na changamoto au hali ya mazoea katika nchi au katika taifa letu. Inaonekana vijana wenye changamoto ya ajira ni lile kundi ambalo limehitimu chuo kikuu au vyuo vya diploma. Kumbe sio jambo sahihi, ni changamoto ambayo inawakumba vijana wote ambao wahitimu wa elimu wa darasa la saba, wahitimu wa elimu ya form 4 yani kidato cha 4, wahitimu wa elimu ya kidato cha sita, wahitimu wa elimu ya astashahada na wahitimu wa elimu ya shahada yani degree. Kwa hiyo utagundua hizi kada zote baada ya kumaliza masomo yao wanaingia kwenye mapambano kupigania riziki zao kwenye soko la ajira, ambao ukisoma kwa mujibu wa ripoti ya ndugu zetu REPOA ya mwaka 2019, ukiangalia wao walisema vijana takriban milioni 1 kwa mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Vijana milioni 1 kwa mwaka wanaingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo utagundua kuna vijana wa darasa la saba, vijana wa form 4, vijana wa form 6, vijana wa diploma, vijana wa degree, wote wanaingia kwenye soko la ajira. Lakini ripoti haikubaki hapo, ikaonekana kwamba katika vijana milioni 1 ambao wanaingia kwenye soko au mchakato wa ajira, vijana 50,000 mpaka 60,000 tu wanaajiriwa, ambao wanapata fursa ya kupata ajira. Kwa hiyo utagundua vijana takriban 950,000 bado wapo kwenye changamoto ya soko la ajira na bado hawajapata kazi.
Sasa kama taifa kupitia mapitio ya sensa lazima ione sasa kama una vijana milioni 1 unawazalisha wanakwenda sokoni, lakini vijana 50,000 mpaka 60,000 ndio wanapata kazi, lakini vijana karibu 950,000 bado hawapati kazi. Kwa hiyo utagundua hii asilimia 60 au asilimia 55 kama taifa kwa mujibu wa sensa ya 2022 ya vijana bado hata robo yake haijaweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Sasa hapo kuna changamoto nyingi, kuna changamoto ya kisera, lakini kuna changamoto tofauti tofauti ambazo lazima kama taifa kuwa na mkakati jumuishi wa kuunganisha makundi yote bila kujali mitazamo na mikinzano mingine ili kuweza kulipatia suluhu, kwa sababu hivi hawa vijana ambao karibu 950,000 wanabaki mtaani, hawaingii kwenye soko la ajira. Kila mwaka unavyoongezeka namba ya vijana hawa kutopata fursa za kazi inaongezeka, maana yake tunazalisha vijana taifa la wategemezi. Na ndio maana ukiangalia hata nchi zetu zinazoendelea tunakuwa katika mkumbo wa kukopa sana, kwa sababu wazalishaji ni wachache. Ukiangalia waajiriwa wa serikali kwa mfano kwa nchi yetu hawazidi 500,000. Hawazidi 500,000. Kama tuna taifa la watu milioni 61, lakini wanaolipa kodi kwa mujibu wa ajira ya kiserikali hawafiki hata milioni 1. Kwa hiyo utagundua wazalishaji ni wachache ukilinganisha na walaji. Sasa taifa lolote ambalo lina wazalishaji wachache, walaji wengi, madhara yake shibe haitopatikana. Ndio maana inatokea hii athari. Kwa hiyo utagundua sasa hivi kuna vijana wengi wamehitimu, wana ufundi au wamehitimu mshahada, lakini bado utaona wanafanya kazi ya saidia fundi. Utaona bado kuna biashara nyingi zimezuka. Kwa mfano ukiangalia kama mjini Dar es Salaam utakuta kuna wakina mama wengi, mabinti wazuri, mabinti wana nguvu bado, lakini wamejiingiza kwenye biashara wanaita biashara ya vifurushi labda. Utagundua mtu anapambana, mjasiriamali, ameenda sokoni, amenunua mihogo, karanga na nazi, anavifungamanisha, anauza, anaaminisha kwamba hizi bidhaa tunauza ukila mwanaume na kusaidia kuongeza nguvu ya kiume. Kwa hiyo tunakwenda kuaminisha vitu ambavyo havipo kiprofessional, havipo kitaalamu. Msingi wa mwanaume kupata nguvu unatokana na lishe bora, wala haupotokani kwa kula mihogo. Fact, tafiti zinaonyesha hivyo msingi wa vyakula. Na ukiangalia vijana asilimia kubwa, kwa sababu wazalishi hawana kipato, tafsiri yake hawashibi. Sasa kama hawashibi watapataje nguvu? So ni changamoto ambayo ukija kuangalia. Lakini swala la kisera ambayo inakuja kutatiza, tuna shule nyingi. Kwa mfano kama juzi kati hapa naona kuna tangazo zimetoka fursa za ajira ya walimu. Very good. Swala zuri kabisa, serikali inaonyesha nia ya kusaidia kupunguza huu mkwamo wa vijana katika sekta ya ajira. Sasa labda ndugu yangu nijaribu kukupitisha kwenye mifano ya hii swala la hizi fursa ambazo zimetoka za walimu. Kwa nchi yetu ukiangalia uhitaji wa walimu ni kubwa tofauti na walimu ambao labda wamekwenda kupatikana. Kwa hiyo utagundua walimu ambao wanakwenda kuajiriwa ukilinganisha na walimu waliohitimu kuanzia astashahada, kuanzia ngazi ya cheti, astashahada na shahada ni wengi kulinganisha na walimu ambao wanafanyika. Ukifuatilia hata masomo ambao yanaongoza kufanya vibaya, ukiacha somo la hesabu, kuna masomo kama ya uraia, yani civics, masomo kama ya Kiswahili, masomo kama ya Kiingereza. Haya inaonekana bado ufaulu umekuwa chini sana. Lakini ukifuatilia kwa nini ufaulu wa chini, rasilimali, wataalamu wamekuwa wachache katika shule zetu. Kwa hiyo utagundua kuna walimu wachache ambao walimu hawa kutokana na uchache wao wanashindwa kubalance ile namba ya walimu na wanafunzi. Kwa hiyo utagundua kuna wanafunzi wengi wanashindwa kupata maarifa ya kiuweledi kwa sababu kuna uchache wa walimu. Kwa mfano ukiangalia somo ulikuwa ukiangalia kwa mfano kama somo la Kiingereza, labda anatakiwa mwalimu wa daraja ya 3C. Ukiangalia somo la Kiingereza nafasi 412 nchi nzima, nafasi 412 ambazo ukiangalia Songwe wanatakiwa walimu 11, Iringa walimu 27, Katavi walimu 21, Simiyu 26, Mara 40. Lakini ukiangalia kwa mkoa kama sisi ambao tunatokea Lindi hapa wanatakiwa walimu 15. Je, Lindi ni mkoa ambao una wilaya, una majimbo takriban majimbo 8. Tunapokwenda kupata walimu 15 katika majimbo 8, utagundua kila jimbo anaweza kupatikana walimu wawili, lakini kuna jimbo moja itapata mwalimu mmoja. Sasa je, sehemu kama ya Kilwa tuletee mwalimu mmoja, tuna shule za sekondari 28, Atakwenda kufundisha shule gani? Kwa hiyo utagundua bado serikali haijaonyesha nia ya kujaribu kutatua hata tatizo la ufaulu. Vijana wetu wataendelea kufeli masomo ya Kiingereza kwa sababu hata namba ya uajiri wake iko chini. Ukitoa hapo, bado namba ya vijana ya walimu wa Kiingereza ambao wamemaliza, wamehitimu katika vyuo vikuu mbalimbali wataendelea kuwa wanahangaika mtaani kwa sababu wamekosa fursa yao ya msingi ya kufanya kazi. Natolea mfano mwingine, sitaki kwenda kwenye masomo ya sayansi. Natolea mfano mwingine kwenye somo labda la Kiswahili. Ni masomo ambayo kiwango cha kufeli kimeongezeka. Nchi nzima walimu daraja ya 3C wanatakiwa 184. Ukiangalia walimu 184, Kagera 14, Ruvuma 10, Kigoma 7. Ukiangalia Mtwara walimu 6, Njombe 7. Ukiangalia sehemu kama Lindi hapa kwetu walimu 8. Haya, Lindi ni mkoa wenye majimbo 8. Tunapata walimu wa Kiswahili 8. Kila jimbo atakwenda mwalimu mmoja. Haya, mwalimu mmoja ambaye anakwenda Lindi atakwenda shule ya sekondari Ilulu, atakwenda Kiladei, atakwenda Mibuyuni, atakwenda Dodomezi, atakwenda Likawage, atakwenda shule gani? Kwa hiyo utagundua bado ombwe la mahitaji ya wataalamu ni kubwa kulinganisha na uhitaji wa wataalamu wanaopatikana. Nini madhara? Utagundua bado soko la ajira kwa vijana litaendelea kuwa tatizo, na ndio maana mimi naungana na hii changamoto ambayo wametuletea ndugu zetu wa REPOA, swala la vijana takriban milioni 1 kuingia sokoni, lakini tunashindwa kuwaajiri angalau vijana 100,000. Hawezi kuajiriwa. Sasa tungefanikiwa angalau kupata vijana 500,000 ingesaidiwa. At least kuna hizi sera ukija kuangalia za kuwawezesha vijana 10% ambazo 4 kwa vijana, 4 kwa wakina mama na 2 kwa walemavu. Lakini bado utaangalia hizi hizi 4% za vijana zina sarakasi, zina makando kando mengi kiasi kwamba vijana wanakosa sifa ya kuaminika na kuweza kutumia angalau hii mikopo ya halmashauri. Uliona hata Mheshimiwa Rais aliweza kublock kwa muda. Alifanikiwa, aliweza kublock kwa sababu aligundua ndani ya 4% za vijana kuna urasimu, kuna upigaji mkubwa, watu wanapiga fedha kweli kweli. Sasa utagundua bado kijana anakutwa na mazonge ya kwenye jamii yake, bado kijana anakutwa na mazonge ya kisela. Maanake hata sera bado imekuwa sio rafiki sana, sio rafiki kwa vijana. Sasa nilikuwa natoa tu tahadhari kama serikali au kama taifa, tuone haja ya kuweka jicho na kujaribu kumulika kwa upekee na uaminifu mkubwa kuona jinsi ya kupunguza changamoto ya vijana. Kuna vijana wengi wamekata tamaa. Leo hii ukiangalia kuna kijana miaka 28, miaka 30, sura imezeeka, imechoka kwa sababu ya maisha yake. Amekata tamaa. Kuna muda anaona maisha bora yaende tu, lakini anaona yeye hayupo katika mfumo ambayo nchi hii inaweza kaja kumsaidia kumletea tija. Sasa lazima tuone kuna muda tupunguze matumizi ambao maybe hayana ulazima sana. Tulikuwa tunaona kazi nzuri serikali inafanya, lakini tumeona kuna wakuu wa wilaya wanapokea magari ya wakuu wa wilaya, magari ambayo yana thamani zaidi ya milioni 300, milioni 250. Lakini ukiangalia, je, kwa nchi ambazo zinaendelea kuna ulazima gani wa mkuu wa wilaya kumnunulia gari la milioni 350? Ulazima gani? Wakati ukiangalia tunamwajiri mwalimu tu kijana, tunamlipa 450,000 ndani ya miezi 10 ni milioni 4.5. Sasa hawa vijana hizi milioni 300 zingesaidia kulipa walimu wangapi? Kwa hiyo utagundua tuna matumizi ya anasa mengi ya kuwanufaisha, kuwafurahisha viongozi tu wa kisiasa, lakini sio wataalamu. Ili tuendelee kama taifa, tunahitaji kuwekeza, kuweka nguvu, kuchakata, kuandaa vijana ili waweze kuwa chachu ya maendeleo na mafanikio ya taifa leo, kesho na kesho kutwa. Kwa mada kama hizi zenye chachu ya fikra pevu, fikra chanya, usisahau kuview, kutazama na kusubscribe VETO Media TV ili uweze kujijenga kifikra, kuwa na fikra chanya, kuweza kuweka dira endelevu kwa vijana katika karne ya 21. Thank you.